Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2022-2027 wa ushirikiano kati ya Tanzania na Ofisi ya Mratibu Mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini. Akizindua mpango huo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais amesema Tanzania imeridhishwa na mpango mpya wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa uliojikita katika ushirikiano wa maendeleo tofauti na utoaji wa misaada. Amesema Umoja wa Mataifa umeendelea kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania, kupunguza umasikini pamoja na kuboresha ustawi wa jamii kwa kuanzisha programu na miradi mbalimbali yenye lengo la kukuza uchumi kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Aidha, Makamu wa Rais amesema serikali ina matumaini kwamba mpango huo mpya utasaidia malengo ya nchi ya kuongeza tija na mapato, kupata ajira zinazostahili na kuharakisha kasi ya ukuaji na mabadiliko ya jumla ya jamii na kiuchumi.
As a country, we are committed to working with all other countries under the United Nations to restore global peace and to get the world economy and the national growth momentum back on track. We hold the view that diplomacy, engagement, and multilateralism, as well as a drive for job creation and shared growth, must be at the center of these efforts. We therefore welcome the role of the United Nations in promoting this spirit in this obviously interdependent world, as we are championing the global agenda of empowering women and girls, strengthening national governance systems, building resilience, and working with countries on climate change mitigation and adaptation, as well as pursuing inclusive development.
Pia ameongeza kwamba Tanzania kama nchi nyingine duniani imeathiriwa kiuchumi kutokana na mambo mbalimbali ikiwemo mlipuko wa Uviko 19, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na vita kati ya Ukraine na Russia. Hivyo itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika kurejesha amani ili kufufua ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi. Kwa upande wake, mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa hapa nchini ameishukuru serikali kwa ushirikiano katika kuandaa mpango huo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, before I go any further, I would like to say to you and your government, asanteni sana for joining the UN today, for your commitment to the Sustainable Development Agenda and multilateralism, for your confidence in the United Nations country team in Tanzania, and for your partnership and attention we received during the formulation and design process of our cooperation framework.
Mpango huo wa maendeleo wa miaka mitano wa ushirikiano kati ya Tanzania na Ofisi ya Mratibu Mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini unalenga ustawi wa wananchi, ulinzi wa mazingira pamoja na kuchochea shughuli za maendeleo na kuwaunganisha wadau katika kufikia maendeleo endelevu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.